Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru kwa yote aliyotufikisha hapa. Tunaendelea katika shughuli hizi na mwendelezo wa juu ya miaka 6 ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, baada ya kuwa amechaguliwa na toka amekuwa madarakani kwake katika nafasi hii ya umufti wa Tanzania, sasa yatimia miaka 6 inaelekea miaka 7. Unajua, kila mtu popote alipo lazima afanye tathmini ya mambo ya nyuma, na ndio maana ya tathmini, kwamba lazima utathmini. Kama hukutathmini wewe, basi watu watafanya tathmini juu ya kazi zako. Mheshimiwa Mufti amefanya kazi nyingi sana, lakini niwaeleze mambo matatu aliyoyafanya ambayo kabla ya hapo yalikuwa hayajafanyika, na pengine ilikuwa ndiyo nia yake na madhumuni yake juu ya hilo. Jambo la kwanza ambalo amelifanya katika yale mengi ni kuunganisha kati ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA pamoja na taasisi zingine ambazo sio BAKWATA. Kwa wale ambao wanajua historia ya nyuma ya BAKWATA, BAKWATA iliingia katika migogoro kati yake na taasisi za Kiislamu. Yaani ilikuwa kuna mvutano, kutoheshimiana, kugombana, kugombania madaraka, kuharibiana sifa na kuambizana maneno ambayo yalikuwa hayafai, kiasi kwamba ilionekana kama vile hawa sio Waislamu, hawa ni Waislamu sana, hawa sio Waislamu sana. Jambo hilo alipoingia madarakani, tumeshuhudia amelirekebisha kwa vitendo. Amelirekebisha kwa kuzungumza na Waislamu, amelirekebisha kwa kuongea na watu wa BAKWATA, amelirekebisha kwa kuongea na taasisi mbalimbali za kidini. Na alipelekea mpaka katika ziara zake mbalimbali alikuwa akifuatana na viongozi wa taasisi ya BAKWATA, lakini na taasisi zingine zisizokuwa taasisi za BAKWATA waliokuwa Waislamu. Kitendo hiki kilionyesha dhahiri kwamba ushirikiano huu anautaka kwa vitendo. Na toka amefanya jambo hilo, tayari hakuna mashambulizi, hakuna mivutano, kila wanachokifanya wanashirikiana pamoja na Mheshimiwa Mufti. Jambo hili sio dogo kama tunavyofikiria. Ufunge safari yako ulioalikwa wewe Mufti, alafu mbebe kiongozi mkuu wa taasisi fulani ya kidini ambaye anakupiga vita au unayeona hakukubali, alafu safiri naye mwende pamoja, mlale hoteli moja, mwingie kwenye mkutano pamoja, alafu mrudi. Ni nia ya dhati ya Mheshimiwa Mufti ya kurekebisha kwa vitendo, na tumeziona safari nyingi, hatuna haja ya kuzitaja, zipo ambazo zimeelekea watu wamekwenda wote Ujerumani, wamekwenda wote Morocco, amesafiri nao kuelekea nchini Saudi Arabia, amesafiri nao kuelekea katika nchi mbalimbali za Kiarabu na nchi ambazo sio za Kiarabu, za kikazi zaidi, lakini kwenda Zanzibar kufanya vikao pamoja. Na kwa mujibu wa BAKWATA kipo kipengele kinaitwa Majlis Tansiki, amewashirikisha wote watu wa taasisi. Kwa hiyo hili ameliondoa, na mivutano iliyokuwepo kwa sasa kama ipo itakuwa ni midogo tu, lakini haiko katika hali ya kushamili kama tulivyokuwa tumeishuhudia. Jambo la pili ambalo amelifanya Mheshimiwa Mufti ni imani kati ya BAKWATA na Waislamu kwa ujumla. Imani iliondoka kwa Waislamu, wakakiona kama ni chombo ambacho sio cha Kiislamu, ni chombo ambacho kiko kwa maslahi ya watu wengine au kwa watu binafsi au kwa watu ambao sio Waislamu au umma mwingine ambao sio Waislamu. Lakini kadiri alivyokuwa anakieleza, ameitafsiri katiba, amewahusisha Waislamu juu ya matendo na mwenendo wa jambo linaloendelea katika swala la zima la ile swala la mazingira ya kutafsiri katiba na madhumuni na lengo la BAKWATA. Waislamu nchini wamelielewa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwamba ndio chombo chao. Na nitakupa mfano wa uelewa wao. Katika kipindi cha mwaka mmoja hivi hapa, watu waligombea nafasi mbalimbali za BAKWATA. Walikuwa wanagombea nafasi kana kwamba BAKWATA ina malipo. Watu wamegombea nafasi nyingi, wamegombea nafasi za utendaji, nafasi za uongozi. Wakati ule ilikuwa unatafuta mtu wa kumpa fomu ajaze ili aingie ndani ya baraza, anakosekana. Lakini fomu zimekuwa za kinyang'anyiro, watu wamegombania fomu Na sasa hivi tuna mashauri mbalimbali yanayoonyesha kwamba mimi nimeondolewa kimakosa, mimi nimenyimwa fomu, mimi sijachaguliwa kwa sababu ya mtu fulani. Hayo yote ni mapenzi ya chombo na kukikubali chombo. Kwa BAKWATA sasa ni chombo ambacho kinakubalika kwa waumini. Jambo la tatu ambalo wengi wetu mlikuwa hamlioni, BAKWATA ilikuwa imesha haribu uhusiano kati yake na serikali, vyombo vya dola. Yaani ilionekana BAKWATA haina maamuzi yoyote kwa Waislamu, mpaka serikali ikawa haielewi kama hiki chombo ni kwa niaba ya Waislamu au kwa ajili ya watu fulani. Lakini sasa hivi tuna uhusiano mzuri kutokana na Mufti wa Tanzania ametengeneza mahusiano mazuri kati ya serikali na BAKWATA. Na hii msiione kama ni jambo la kawaida, kwa sababu BAKWATA haiwezi kufanya kazi bila hawa watu watatu, bila Muislamu, bila serikali. Kwa sababu hawa Waislamu ni watu wa serikali, ni raia wa nchi, na serikali ndio inayowasimamia. Kwa hiyo huwezi kushughulika nao bila kujua serikali inataka nini kwa wananchi wake. Wala huwezi kusema kwamba BAKWATA imejitenga, Waislamu wamejitenga. La, hawa ni raia wa nchi hii na lazima wasimamiwe na chombo cha BAKWATA. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti katika hayo aliyofanya ni machache hayo matatu ambayo amesimamia uhusiano kati ya BAKWATA na vyombo vingine vya dini, hasa vyombo vya Kiislamu, na uhusiano kati ya Waislamu kwa ujumla na BAKWATA. Wakati ule walikuwa wakielewi chombo, sasa hivi wanakielewa. Lakini uhusiano kati ya BAKWATA na serikali sasa hivi ni mtindo mzuri unaokwenda nao. Kwa hizi kazi na zinginezo, anayo haki ya kusifiwa au kupongezwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi juu ya kazi aliyoifanya. Nimalizie kwa kuambia kuna kitu kimoja ambacho kinaendelea sasa hivi katika mtindo wake wa slogani yake ambayo sasa hivi ndio inaendelea. Achana na ile ya badilika, jitambue, acha mazoea. Lakini iko slogani nyingine ya sasa hivi, dondosha okota. Katika swala la elimu, maendeleo na uchumi, Mufti ameanzisha BAKWATA Online Academy ambayo hivi karibuni watu wametunukiwa vyeti vya utawala bora, usimamizi wa uongozi pamoja na TEHAMA. Wametunukiwa watu zaidi ya 426 tayari wameshatunukiwa, na sasa hivi tunakwenda bechi la pili ambalo tunakadiria walivyotueleza wataalamu, ambayo haya yote yanaratibiwa katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi. Tunakadiriwa kuwa na zaidi ya wahitimu 3,000. Hii ina maana gani? Kwa nini kuwepo na mafunzo ya ndani ndani ya BAKWATA? Unajua viongozi wengi tulioko madarakani, kuna baadhi ya vitu hatujui namna ya kuvisimamia, japo tuna elimu kubwa tu, wengine tuna elimu kubwa, tuna uzoefu mkubwa, tuna umri mkubwa, lakini namna ya administration, namna ya utawala bora, namna ya kuendesha masuala haya ya computerizing, namna ya kuendesha mambo ya TEHAMA, ndio vitu mbalimbali, namna ya kuhamisha habari hii, kuandika message, kuandika ujumbe, kutoa hukumu, kuandika hukumu, kuwasikiliza walalamikaji, kumsikiliza mlalamikiwa mpaka ufikie mwisho, vinahitaji viwe katika mpangilio ulio rasmi. Hauwezi kutoka tu kulikotoka. Hata walimu hao wamejifunzia ualimu, lakini bado wanapelekwa chuo cha kufundishwa namna ya kufundisha. Hata wanasheria hawa wamesomea sheria miaka 3 mpaka 4, lakini bado wanapelekwa kwenye law school, yani wajifunze namna ya kuwa mwanasheria pamoja na degree yake. Madaktari wanafaulu kwamba miaka 5 ni daktari, tena full doctors, lakini bado wanapelekwa kwenye chama chao cha kufundishwa ethics za udaktari. Kwa elimu pekee ulionayo ya Misri, ya Saudi Arabia, ya Shamsi Maarifa, ya Al-Ghazali, ya wapi, bado unahitaji kuingia sehemu ufundishwe namna ya kukutana na watu, namna ya kuamlia, namna ya kuendesha shughuli zako pale mezani. Mwanzo pengine ulikuwa shekhe wa mkoa, sasa wewe sasa hivi ni katibu wa mkoa. Huwezi kuleta ethics za kwenye ushehe ukazileta kwenye utendaji, au ulikuwa mtendaji, huwezi kuleta ethics za utendaji ukazipeleka kwenye ushehe. Kwa lazima tukufahamishe ili eneo jipya ambalo unaendelea nalo. Na haya ni mambo ya dunia tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume bado alitakiwa afundishwe. Allama al-insan ma lam ya'lam, lazima ufundishwe yale ambayo huyajui, na wewe utakuwa hujui, ndio unaingia kwenye uongozi. Kwa hiyo tuende katika bechi la pili sasa, ambalo sasa tunakadiria watakuwa watu 3,000, na hawa ni viongozi wote wa BAKWATA na raia wa kawaida.
Utakapojua namna ya uongozi, namna ya utawala, namna ya kuendesha mambo ya tehama, utakuwa ni kiongozi mzuri na utatoa haki. Inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Mwenyezi Mungu anatuamrisha tuwe waadilifu, na uadilifu ni kuliweka jambo pahala pake. Sasa kama huna ujuzi wa jambo lile, huwezi kuliweka mahala pake, utaendesha unavyotaka wewe, utajikuta umemnyima haki aliyestahili haki na umempa haki yule aliyekuwa hastahili haki hiyo. Kwa machache haya, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum.